Hamna kitu. Hamna kitu. Yaani katika mawe yake anadondosha. Akae trending anayetaka yeye kibongo bongo hiyo ndio show. Mipango hamna. Umeelewa?
Kwa hiyo hii ngoma wewe unaona bado ni nyepesi sana.
Bana wewe bana, mbona analazimisha nijibu vitu vya kijinga bana? Nimekuambia hamna kitu, twende na stories zingine. Nyie mafans mnamsikiza Dingano kama mweleo ninawafungua. Chukua nyimbo inaitwa nyimbo ya Harmonize Sandakalawe Amina. Alafu chukua nyimbo ya Shu ya huyu Mwambino. Mtanijua mimi naongea nini hapa? Hamna kitu. Hamna kitu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Hela hana ya kumpa bana akatoa nayo collab. Eh. Sababu bana kama bana nataka milioni 700 atatoa. Anatoa. Haya 700 yenyewe akitaka 500 tu anatoa. Chris Brown aitaka 700 akachimba. Bana sasa hivi yule wa moto Chris Brown mwenyewe bana boy anamuogopa sasa hivi. Sawa? Yuko wa moto. Yule UEFA sio kwamba wazungu hawakutaka kwenda nini, hawakutaka kwenda kuperform pale. Nyota ya bana ni ng'aa. Vu, ng'avu. Kuna wasanii kibao Ulaya jomba, wameshapeleka pale mabarua kibao kutaka kwenda kupiga nini pale? Show. Lakini kwa nini the giant Burna Boy peke yake kanguluma pale, kamaliza show kapita hivi. Mpira ulivyoisha kaenda pale kwa wale waandishi.
Nasemaje?
Tulimuona pale kama sikosei JJ Okocha alikuwepo. Baada ya mpira kuisha aenda kwa Pahai pale anapiga nao story. Sawa na kina Kanu. Sawa. Wote wachezaji wote wa zamani wako pale. Alafu Burna Boy kachukua mic anapiga last last. Kilomita mahayo. Unajua zile anatoa pale, yani pale pale Ulaya. Wao kuna kofi. Tuache bana kidogo.
Kuna wengine wanasema kwamba
Dharau sisi. Sisi mashabiki wako tunakupenda Mwambino, ila unakoenda siko. Lazima tukuchane ukweli. Kama hawa watu wako wa karibu wanakupa kupa ujinga, wanakusifia sifia vya ujinga ujinga, sisi hivyo vitu hatupendagi. Tunataka ufanye kazi ziende kimataifa, ututoe kimasomaso, ukapige show bana, anaingia sasa hivi, wewe unaingia baadaye. Sawa? Wizkid anaingia sasa hivi, wewe unaingia baadaye. Au wewe unaingia sasa hivi, Wizkid anafunga show. Sawa bana?
Umeona Diamond yuko location anashuti ngoma yake ya Shu. Shu imeshatoka ambayo ni audio, lakini sasa hivi Diamond Shu ni ngoma mpya ya Diamond.
Shu ni nini? Mapiano.
Ya mapiano.
Ukisikiza mapiano na ukasikiza, ukichukua mapiano ya huyu Mwambino, ukachukua mapiano ya Kilandage ambayo ni Harmonize, ile ambayo mwenye kupata Sandakalawe, achana Mandakiwe.
Mandakiwe. Sandakalawe.
Sandakalawe, Amina, mwenye kupata apate. Sikiza nyimbo ya Makonde, sikiza nyimbo ya Mwambino, ana mpya. Sikiza hiyo ngoma. Wake up, nenda kwenye official mtani. Mwanangu wa faida amekuwekea hapo, wala usipate shida. Ingia hapo uone. Ameanza Makonde, amekuja kumalizia huyu bwana. Huyu bwana amejifanya yani hamna utofauti ndugu yangu. Hamna utofauti. Unaelewa sijui?
Huyu jamaa hawezi kuimba mapiano.
Sandakalawe Amina mwenye nyie mafans mnamsikiza Dingano kama mweleo ninawafungua. Chukua nyimbo inaitwa nyimbo ya Harmonize Sandakalawe Amina. Hata nikutoe nikutoe nikutoe. Sikiza hiyo ngoma. Alafu chukua nyimbo ya Shu ya huyu Mwambino. Mtanijua mimi naongea nini hapa? Hamna kitu. Madini kichwani hamna.
Una paniki nini?
Sipanic. Ninachogomba naye kitu hichi? Yeye msanii mkubwa. Yeye international. Yeye ana matuzo international. Ana matuzo ya kimataifa yako wapi?
Tuzo hana.
Za kimataifa tunazitaka sisi. Tuzo ya kimataifa BET anayo Rayvanny peke yake mjini hapa, nani mwingine? Acha kutusumbua sumbua bana. Sio tuzo hiyo. Mwanaume sema nina tuzo, Rayvanny akisema nina tuzo, namuelewa.
Chui.
Eh.
Na tuzo mimi.
Rayvanny akisema nina tuzo namuelewa. Labda kama tuzo amenyang'anywa na mkabu ambaye naye ana mengi. Naweza kukuta milioni 900 leo lipe tuzo 100 pale kabatini. Umeelewa sijui? Lakini mwanamuziki Afrika Mashariki hii wa kusema nina tuzo Rayvanny. Zina madini joto zile. Zina urembo urembo, wewe unataka masiala nini? Hata ukiweka benki bwana unachukua hela unajenga nyumba.
BT.
Sasa je? Wewe una vituzo vikombe vikidondoka chini hapo vinaanza kubobanya bobanya. Unavifungia kwenye kabati muda wote. Vikidondoka tu kama vioo vya kuvunjika. Biashara hamna, unanyamba hizo tuzo.
Naona sasa hivi mitaa mbalimbali, yani kila baa ukipita kwenye mitaa mbalimbali, maeneo mbalimbali, inasikika ngoma ya Shu ya Diamond Platnumz.
Kweli.
Sikiliza hapo chini hapa. Sikiliza hapo chini kuna ngoma inapigwa. Shu.
Ah, babu umetumwa na chibaba nini? Wewe vipi babu?
Eh?
Shu umesikiza hapo? Wewe babu, wewe PTV mkubwa umetoka kwenye pamtono, umesikia hiyo shusha sijui shusha sijui shua hii. Ah, subutu.
Ngoma inatikisa shu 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 shu.
Itafutieni content kwa njia za ajabu ajabu. Mtafeli. Wewe umesikiza wapi hiyo ngoma?
Shu.
Eh, hapa tumekaa hapa. Kuna gym huko. Eh, wewe umesikia? Haya, sisi tunahojiana hapa, mafansi watatuambia tumesikia hapo. Mipango hamna. Umeelewa?
Kwa hiyo hii ngoma wewe unaona bado ni nyepesi sana.
Bana wewe bana, mbona analazimisha nijibu vitu vya kijinga bana? Nimekwambia hamna kitu, twende na stories zingine. Bora nimpe mtu faida hapa. Hata mafansi waniambia kabisa no dingano kama akili zako mbovu, unajibu jibu masuala ya kijinga. Chukua nyimbo ya Mwambino. Shu. Chukua nyimbo ya Makonde wake. Kuna tofauti gani sasa? Alafu mimi msanii mkubwa nina show za kimataifa, na show za kimataifa na mwiga Makonde ndani hapa.
Hii ngoma
Makonde mwache na Makonde wake hapa hapa ndani na watu wengine wavuruge vuruge. Wewe kama ni mkubwa nenda ugaibuni huko kasumbue. Bana Boy hapo hapa sasa hivi nikifungua Bana Boy kwenye simu yako hapa. Sidhani kama yuko Nigeria. Umeelewa? Yuko na wazungu tu. Anapiga nao story. Hayuko Nigeria. Sasa wewe tuko hapa hapa miaka yote, miaka na miaka tuko hapa hapa. Umeenda, sijui umeenda Mbeya, sijui umerudi hapa nini, sijui nini. Tuache bana. Msanii watakao usafiri. Ujiblandi. Makonde katoka Marekani amekaa miezi mitatu. Amekuja mjini hapa hajatulia, watu wanafikiri Makonde atakaa, he, pressure. Wametoa ngoma ngoma zao hazielewi. Makonde huyo ondoka zake. Anaona hao matanginga hao. Wanahangaika na mimi. Yuko Nigeria sasa hivi. Yuko South Africa. Anafanya nini? Hatujui. Kuna nini? Hatufahamu. Ndio mwanamuziki. Mwanamuziki na Chiko hujatuambia. Wala studio hatujawaona. Ehe. Longomba Bleach tunakuoneni. Si ndio? Mipango amisha. Hamna kitu. Chukua hii. Kamwambie jamaa yako, sawa bana, watafute njia za kupita. Ikibidi niwaletee faili kidogo, niwaibie faili kidogo la Makonde niwaletee kidogo.
Jifunze.
Nimpe jamaa yako yule. Maana juzi umeongea na hata Nuru ana. No, sometimes ukiongea nao watu kama wale pale mjini huko kwenye magari mabovu, wapi hata popcorn kidogo na juice. Wanapata nguvu, wanachangamka. Mtu anaongea amepoa vile. Ulimfanya nini yule jamaa? Na tuende na story.
Kwa hiyo mwenye mziki wa mapiano ni Harmonize.
Hivi wewe umeingia kwenye Twitter ya Mwana FA? Anakuambia ni siku nikija kujua Fid Q anaimba mapiano ya miaka 3 aliyopotea Tanzania hapa, naacha uwaziri, unaibu waziri. Wewe Fid Q mtie kwenye upuuzi huko. Tusameane kidogo bwana.
Fid Q ameamua kufanya mapiano, yani Fid Q ameenda kuingiza sauti.
Chino kaomba. Ningependa sauti yako iwepo, acha ujinga ujinga wako. Fid Q ameingiza sauti wapi? Wewe umesikia sauti ya Fid Q kwenye mapiano? Ameomba, ametweet anaomba. Yaani kama anaomba. Kama itakupendeza bro, sauti yako ingekuwepo ingekuwa safi.
Kwa hiyo muziki wa mapiano unamfaa Harmonize peke yake ama ni nini? Hebu tufafanue.
Hata Harmonize sasa hivi hawezi kuimba mapiano bana. Huko tushatoka babu. Kwani Mwana FA hujamsikia anavyoongea? Yeah? Mapiano? Yaani unaenda dondosha mawe. Mapiano haya ya Makonde na wewe. Inadakana kuto tu tu. Sandakalawe, amina, afu msikize jamaa yenu Domo alichokiongea mwana ndani. Hamna kitu. Na kwa nabisha ingia hapo. Na unajua kila kitu. Hapo unanipunguzia yaani hapo unanipunguzia pumzi. Unaelewa kila kitu ujinga unaofanyika huko. Unakuja hapo unataka kunipunguza mipumzi. Mimi sio hao wanaoji huko. Mimi nimeshakwambia upumbavu siwezi kuzungumzia. Chukua Shu, chukua na ya Makonde, ukiweka sehemu moja utajua nyimbo nzuri ipi. Sasa tunaizungumziaje nyimbo mbovu? Kama nyimbo nyingine sawa, twende.
Labda ulitamani kumuona Diamond anakuja na ngoma ya aina gani? Kwa sababu hii ngoma ya Shu nasema kwamba ni ngoma ambayo wewe hujaielewa.
Okay. Kwa hiyo katika mawe ya Domo ndo ile Shu. Yaani katika mawe yake anadondosha. Akae trending anayetaka yeye kibongo bongo hiyo ndo Shu.
Kwa hiyo Shu sio mawe.
Issue ya mikopi. Mwambie anapenda kukopi kopi vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini amikopi kwa Makonde tena? Eh? PTV. Yeye bado sana kutuaminisha mafansi, yeye ni msanii mkubwa na nyimbo kali. Bado hatujaona. Yaani kwa kifupi bado yaani tunakataa.
Unapinga mawe yake.
Eh, bado.
Unapinga mawe ya mshikaji.
Ukubwa wake. Na anavyotuaminisha yeye ni mkubwa dunia, international. Mpaka kuna mjinga mmoja anasema Burna Boy na Diamond mkubwa Diamond. Ah, wewe niache kidogo. Mimi sio mpuuzi kumaliza maliza pumzi zako kuongeongea vitu vya kijinga. Kuna mjinga mjinga nimemsikia juzi hapa anasema Burna Boy na Diamond mkubwa Diamond. Hivi jamaa inakuja akilini? Sasa maswali kama yale ajabu ajabu ndio ukamuulize yule Ndingisa yule ndo atakujibu vizuri. Mimi nakujibu fact, nikiona ujinga ujinga napepea. Sababu siwezi kuwamezesha mimi sumu mafansi vitu vya kipumbavu. Mimi nawamezesha mafansi fact. Sawa bana? Yaani kuwe na uongo na ukweli vinashabihiana. Nasoma sijui, na kwenye ukweli ongea ukweli. Kwenye uongo ponda, ndo kama mimi ninavyouzagamua hivi. Naponda kweli kweli yani.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.